Zahanati imepauliwa mwaka 2021 mpaka hizo bati, Mheshimiwa Diwani, mpaka bati ni 2021. Yaani hili jengo unaloliona hapa limekamilika mwaka 2021. I say. Hili jengo limekamilika mwaka 2020 ngapi? Hili ni eneo ambalo wananchi wanatembea kilomita 4. Wanakwenda wapi kule mnaita? Hebu angalia wananchi wote hawa wanaenda kutibiwa Samuye. Miundombinu imekamilika toka mwaka 2020 ngapi? Yaani nataka tuchukue akili tu ya kawaida. 22 ili jengo hapa kila mtu analipita. 23 jengo linapitwa. 24 jengo linaangaliwa. 2025 ndio tunaelezwa kwamba litaingizwa kwenye bajeti ya 25 inayoanza mwezi Julai. Na mbaya zaidi, huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu katika taifa. Na taifa letu hivi sasa linajitegemea katika masuala mengi ikiwemo eneo la uchaguzi. Sasa hivi uchaguzi wote huu unaendeshwa kwa fedha za Watanzania, demokrasia yao, fedha zao. Alafu tunataka kwanza kuelezwa hapa kwamba hili jengo litaanza kufanya kazi, litaletewa hela mwezi Julai, ndio linapangiwa budget. Kwa hiyo nataka niseme mimi sikubaliani na hilo. Na mimi niwaombe ndugu zangu watumishi wenzangu kutoka halmashauri, na nataka niwapatie ushauri wa bure. Sasa nataka kuwashauri kwamba muhimu muwe mnaenda mnakaa mnafanya homework yenu. Mkijua kesho ninakwenda kwenye ziara kijiji fulani, kama kuna miradi muichakate. Na kwa sababu tutakwenda pia tarafa ya Itwangi kijiji kwa kijiji, nataka niwashauri kwamba ni muhimu hizi breki mzitumie kwenye CMT zenu, mkae mchakate ile miradi imekwama wapi, kwa nini, na njia zipi za dharura za kuikwamua ile miradi. Kwa hiyo sikubaliani kabisa kwamba hii zahanati itaendelea kukaa hapa isubirie fedha za mwezi Julai. Sikubaliani. 23, 24 liko kama pagare hapa, rais wa nchi anapita hivi, si ataniona mimi mkuu wa wilaya huyu mbumbumbu, si ndio? Common sense, yani akili hata mtoto mdogo haikubaliki. Tunajenga miundombinu haianzi kutoa huduma, wananchi wanateseka, wanatembea kilomita 4, wanasema hapa kwenda kutafuta huduma. Nani ametuzuia? Kwa hiyo nataka kusema, na kwa sababu Mwakasege uko hapa na wewe unaongoza ile kamati maalum ya kuwasimamia hawa kwenye miradi, wiki ijayo wachukue hawa wote mje hapa, waje wafanye tathmini ya awali, warudi kwenye vikao vyao, wakachakate. Halmashauri inakusanya mapato, wafanye mabadiliko kidogo kwenye bajeti zao, watafute fedha, walete fedha hapa. Kwa hiyo hiyo ni wiki ijayo. Kwa hiyo mimi sipendi uzembe kazini. Kwa hiyo tarehe 27, Mheshimiwa Diwani, tutaanzia hapa. Kwa hiyo Mwakasege huo umeshakuja site, umekuja hapa tarehe 27 ile, waje hapa wanipe majibu mchakato wa kuhakikisha kwamba hapa panaanza kazi kwa namna itakavyowezekana, haraka iwezekanavyo. Na tarehe 27 mnieleze hii zahanati inaanza kufanya kazi lini, kutoa huduma. Yaani tarehe 27 nataka mnieleze kwamba DC tarehe hii kabla ya mwezi huu lazima hii zahanati ianze kutoa huduma. Na mimi nimewapatia kwamba kabla ya tarehe 1 mwezi wa 7 hii zahanati imeanza kutoa nini? Huduma. Sio ikifika mwezi wa 7 ndio mwanze kutafuta bajeti, mwende mpaka mwezi Disemba mnatafuta bajeti, alafu mwaka kesho tuanze kuleta hapa maneno. Na hizi zote ni kura za Dr. Samia Suluhu Hassan. Wote hawa ni wapiga kura wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo naomba nieleweke kwamba hilo sikubaliani nalo, na ufafanuzi wa halmashauri kuhusu hii zahanati sikubaliani nao. Hii zahanati inapaswa ianze kufanya kazi, na siwafichi, haki ya mama nitaisimamia mpaka hii zahanati ianze kufanya kazi.
Saliboko Masunga Mbogo.
Zahanati hii imeanza toka mfumo ulivyoanza ule wa kila kijiji kuwepo na zahanati. Isela tulilipokea vizuri, tukapata eneo na kazi tukaanza. Serikali tunaipongeza pia kwa ajili ya michango iliyotoa. Sikumbuki itakuwa mwaka gani, lakini wenye kufahamu hicho, kwa sababu nimesema tumeanza lini, mnaweza mkawa mnafahamu. Lakini tumeanza ujenzi huu, nguvu za jamii zimetumika nyingi sana, ikiwemo ununuzi wa bati 100 kwenye jengo hili, ukiondoa nguvu kazi. Lakini sasa toka muda ule ambao jengo hili limeanza mpaka leo huduma haipo. Kama taarifa ilivyotolewa, serikali imetoa, halmashauri imetoa, lakini sasa kuanza kutumika. Niombe sana sasa kwamba kama kuna mapungufu si ya namna gani, basi serikali itusaidie zahanati hii ianze kufanya kazi. Tuna umbali mrefu kutoka hapa mpaka Samuye, ndivyo kituo kingine cha afya kilipo eneo lingine huku hamuna, lakini nguvu za wananchi bado ninaziona ni kama zinataka kwenda kuteketea. Kwa nini zinaanza kuteketea? Ni muda mrefu jengo limekuwepo, lakini sasa linaelekea kuchakaa. Tutakapokuwa tumeanza kulitumia litakuwa limeelekea kuchakaa.
Monica Manyanyio Renatus. Pia nilikuwa naomba kwa ajili ya kituo chetu hichi cha Isela. Ni kweli naona imekamilika kwa 50%, japo sio mwanatathmini mzuri lakini angalau kwa 50%, kwa sababu mkishamaliza jengo na nini, basi hiyo ni kwa tathmini yangu, kwa sababu sijasomea mambo hayo.
Yeah. Ni zaidi ya 50.
Nilikuwa naomba basi ikiwezekana pia katika bajeti ya mwaka huu sisi wanaisela na kituo chetu hichi pendwa ambacho kimebaki ni kituo cha kutoa chanjo tu, tubadilishe basi huduma ziongezeke, hata huduma za kawaida zisizohitaji miundombinu mikubwa.
Hiki mara ya mwisho kilipauliwa mpaka kikafikia hiyo hatua lini?
Kwa kweli sikumbuki, nahisi kama miaka, mtendaji anaweza kanisaidia hapo kujibu.
Kwa hiyo toka 2021 kilipauliwa kikatelekezwa hapo.
Ndiyo mheshimiwa.
Okay. Yaani tunasubiri nani aje ili aifungue? Tunamsubiri Mheshimiwa Rais Dr. Samia ndio aje aifungue, ama waziri mkuu, mkuu wa mkoa, ama tunamsubiri nani?
Mkuu wa wilaya, mpango wetu hii zahanati ni kuikamilisha mwaka huu, kwa sababu kwenye bajeti tunayoiandaa tumetenga milioni 25 za ukamilishaji hapa. Kwa sababu miundombinu ambayo haijakamilika, choo hakijakamilika, lakini pia madirisha na milango bado. Kuna miundombinu mingine kama kichomea taka, shimo la kutupia kopo la nyuma. Lakini milioni 25 tutakayoleta hapa itatosheleza kabisa kumalizika miundombinu iliyobaki. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mwaka 2023 hapa tulileta milioni 10 ambayo sasa mimi nimehamia hapo mwaka 2022 na mimi nimeshiriki kuleta hiyo fedha. Kwa hiyo kuna fedha tulileta hapa katikati.
Sawa.
Lakini mpango wetu mwaka huu wa 25 26 tutajitahidi, yani ile miradi ambayo tutaipelekea fedha robo ya kwanza ni pamoja na huu hapa, pamoja na zahanati nyingine iko Puni ambazo zimefikia hatua za kukamilika ili zifunguliwe mapema.
Ndio.
Ndio mpango wa halmashauri tulionao, na changamoto iliyotuchelewesha ni kutokana na hali ya miundombinu mingi ambayo tuko nayo kuzidi uwezo wa kibajeti wa halmashauri.
Ndio.
Mwaka wa fedha 23/24 tulipata milioni 100 ambazo tulipeleka zahanati ya Nyida na Bukiriguru.
Ndio. Ndio.
Hii tukaitengea mwaka wa 24 24 25 huu wa fedha za kutoka serikali milioni 100. Lakini wakati tunaendelea na utekelezaji wa bajeti, hizo hela zikawa zimeondolewa za ukamilishaji kutoka serikali kuu.
Nani aliyeziondoa?
Wakati wa mchakato wa bajeti, kabla bajeti haijapitishwa na bunge,
Ndio.
kulitokea changamoto mbalimbali za kiserikali ambazo kwa kweli sina majibu ya moja kwa moja.
Kwa hiyo 2024 25 huu mwaka ambao tunaumalizia Julai, tunaumalizia June, Mlitenga shilingi milioni 100
Tumetenga milioni 100.
kwa ajili ya hii zahanati. Hii zahanati mpaka inafika hapa imetumia shilingi ngapi? Wewe najua ni swali la kiutendaji, lakini nataka kujua. Nauliza hivyo kwa sababu najua kuna shida ya usimamizi wa miradi Shinyanga vijijini. Yaani miradi ya Shinyanga vijijini na ya Shinyanga mjini ina tofauti kubwa sana. Ya Shinyanga vijijini inasuasua. Ndio uzoefu wangu huo, na ni uzoefu wa jumla toka nimekuwa hapa mkuu wa wilaya. Yaani inamaanisha kwamba serikali inaweza ikaleta shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa shule Ndembezi pale mjini, ikaleta na milioni 500 ujenzi wa shule ya sekondari Tinde. Baada ya miezi mitatu utakuta kule mjini Ndembezi kwa Shinyanga manispaa mafundi wako site wanakimbizana na ujenzi. Na baada ya miezi mitatu ukija Shinyanga vijijini, kwa maana ya halmashauri ya Shinyanga vijijini, utakuta bado watu wanavutana, wanasema mifumo. Ndio maana nawauliza mmetumia shilingi ngapi kujenga hii zahanati? Ama mpaka nilete timu ije kupekua hapa?